Mwanangu, hongera, nasikia tayari mmeshafunga ndoa. Karibu nyumbani binti yangu. Mama yako hajafika hapa nyumbani? Kwa sababu alikuwa anawawahi kule kanisani, hatukufanikiwa kuwapata. Yule mchungaji ambaye aliwafungisha ndoa, je, mlimpata wapi? Bwana wako ameenda wapi? Bili ameelekea wapi? Kwa sababu nimefika hapa na kukuta wewe na nje sioni gari ambayo alikuwa nayo Bili, ameenda wapi? Nyinyi kama wapenzi ambao mmefunga ndoa leo, inabidi hata basi ungeenda fungate mwanangu. Mimi niko tayari kuwapatia pesa yoyote mwende fungate. Debora, mbona umekaa mwenyewe? Kuna shida eh? Leo ni siku ya furaha kwako, inabidi uamke, ushangilie, ufurahie. Ndivyo inavyokuwa, lakini wewe umekaa kwa huzuni. Kuna shida?
Hapana baba mkwe, Bili ametoka, amesema anaenda kuchukua pombe ili aweze kuja kushangilia vizuri. Mama mkwe hajafika. Kwani alikuwa amesafiri na usafiri gani? Haukwenda au kuja naye kanisani? Bahati mbaya yule mchungaji alituambia ana shughuli nyingine za kuweza kufanya, ndo maana tulibadilisha muda. Badala ya ule muda wa mchana ambao tulitakiwa tufunge ndoa, ikatokea tumefunga ile asubuhi. Lakini I hope hatujawaumiza. Baba, tunatambua kwamba wewe utasimama kama baba yetu. Yako mambo mengi sana ambayo yamejitokeza, lakini kwa leo hatutaweza kuyazungumzia. Nataka siku tuweze kuyazungumzia, na baba mkwe uweze kuniambia kama niko sahihi ama siko sahihi.
Mwanangu, ndoa ndo changa eh? Unawezaje kuwa na matatizo katika ndoa changa? Ama haya matatizo mlitoka nayo tokea mkiwa wachumba? Kwa sababu mimi ninapoamini kwamba ndoa changa ni ndoa ambayo inakuwa haina majeraha mengi, haijapitia mishale mingi. Hata kama kwenye uchumba mlipitia hiyo, mnafuta. Mnapokuja kufunga ndoa takatifu kama ambavyo mmefunga leo, mnaanza upya. Bado hujanijibu, yule mchungaji mlimjulia wapi? Ni nani ambaye amewaonyesha yule mchungaji? Na mmejuaje kwamba ni mchungaji wa muhimu kabisa? Mbona anaonekana kama tapeli? Hebu niambie mama, kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo nimeviona kwa ule mchungaji kidogo vinaniambia kwamba hayuko sawa.
Baba mkwe, mimi sijatafuta mchungaji yoyote. Yule mchungaji aliongea na mwanao Bili. Mimi nilichofanya ni kwenda tu pale na kwenda kutekeleza wajibu wangu wa kuweza kufunga ndoa. Kwa hiyo swali hilo nililiacha, inabidi umuulize mwanao Bili. Lakini kwa mimi hapa siwezi kufahamu, na nimeona ni mchungaji mzuri tu, ameweza kutufungisha ndoa vizuri na hakutuacha kwa sababu ya muda wake ulikuwa umebaki kidogo. Alihakikisha kwamba ametufungisha ndoa. Baba mkwe, nafurahi kuingia katika familia yako, lakini hii familia inahitaji vitu vingi sana vya kuweza kupigwa msasa. Vitu vingi sana haviko sawa, na ndo maana nikakwambia siku moja tutakaa chini tuongee kama familia. Nashukuru kwa kunikaribisha katika familia yako, nashukuru sana, lakini sijui.
Debora, sijakuelewa. Tunahitaji kupigwa msasa. Msasa wa aina gani? Debora, familia hii ni ya kwangu. Wewe umeolewa katika nyumba hii, umeolewa na Bili. Siwaingilii na sijawahi kumwingilia mwanangu anapokuja na mke wake yoyote yule. Kama wamekubaliana kwa maamuzi yao na wakaamua kuoana, mimi ni nani hata niingilie? Siwezi. Lakini changamoto utakazozikutana nazo labda za mama yako hapa na pale, ila itabidi umvumilie. Ni mke wangu, ni mama yake Bili. Unaweza ukakaa ukaongea naye kama unayo nguvu, mkaelewana. Ikishindikanika, mimi baba niko niambiwe. Katika nyumba yangu huwa sipendi kelele na malumbano ya kila wakati. Napenda watu mahali penye amani na mshikamano.
Yaani kumbe huyu mwanamke alinioa mimi ili aje alipize kisasi baada ya kuambiwa kwamba ni mwathirika. Mbona mama aliniambia kwamba ni mzima, leo hii ananiambia kwamba ni mwathirika. Sasa anakuja kulipiza kisasi cha nini wakati ni mfu plus mfu ni mfu square, ni mfu mfu. Sasa anakuja kumlipizia nani kisasi? Mimi nilimwambia tembee na mimi Bili, nilimlazimisha. Wapi, sehemu gani, siku gani? Aliniparamia kama sijui kitu gani ambacho kenye ukame wa mwaka na miaka huko. Leo hii anasema mimi nilimlazimisha. Hivi huyu mwanamke anafikiri mimi ni mwenda wazimu? Sasa wacha nimuonyeshe action. Nimetoka tu pale nyumbani kwa lengo la kwamba naenda kuchukua pombe. Nikachukue pombe mimi ya kupeleka wapi? Nataka nimuonyeshe mwanaume uwaga apangiwi majukumu. Leo sitorudi nyumbani, nitaenda kupati mpaka asubuhi. Hiyo ni action ya kwanza, alafu nione atanifanya kitu gani. Atakutana na mama yake mkwe huko, watajua, watapika, watapakua.
Ehe, mwenzangu vipi? Mbona sikuelewi? Manake ulivyokuja kwa kasi kubwa, kuna mtu ambaye umemsaulisha yuko huku eh? Manake sikuelewi. Na kama mjomba wangu sasa hivi ameshaachana na dogodogo au mmerudiana? Usikute hapa niko mwenzangu nimetanua mikono nasema ameshaachana na dogodogo, kumbe ndo kwanza karudiana nayo. Ehe, vipi jamani? Nini tena? Majumbani kwa watu saizi. Una shida gani wewe? Saizi ungetakiwa uwe nyumbani kwenu, sijui unapika, sijui unafanyaje mwenyewe. Hawa wazee achana nao ndugu yangu. Wazee hawa, wazee ni hazina ya taifa. Mbona unataka kuua wazee wa hazina ya taifa jamani? Eh? Vipi Teresa? Nilikufukuza mwenyewe katika hii nyumba. Nikasema sitaki wanawake, mtu analeta wanawake zake katika hii nyumba. Naona leo umekuja mwenyewe, umejikaza mishipa ya shingo mwenyewe umekuja. Haya, niambie, una shida gani kabla hujakutana na huyo mjomba mwenyewe? Dadija, ni kweli ulinifukuza, lakini mimi leo nataka niongee na Wilfred. Unajua nimemkumbuka Wilfred sana, na Wilfred amekuwa ni mwanaume ambaye hata kidogo angalau anaweza kunisapoti Teresa. Hakuna mwanamume ambaye amewahi kufanya hivyo, lakini ni Wilfred pekee. Kwa hiyo Dadija, samahani, wewe ni mwanamke mwenzangu, unajua kwamba ukipenda umependa. Naomba nizungumze na Wilfred, nizungumze naye, nimemisi. Hakuna mwanaume ambaye amewahi kutokea katika maisha yangu zaidi ya Wilfred. Hao wote ambao nakuwa nao ni kama mkosi, tunakaa siku mbili tunaondoka, watakuja kuniua bure na wanakuwa wananitumia isivyo kawaida. Dadija, nadhani unanielewa Dadija, naomba niitie Wilfred. We ni mwanamke mwenzangu jamani, nisitiri kwa hili janga ambalo niko nalo. Ni janga kubwa Dadija. Mjomba wangu jamani. Kazi zake siziwezi. Mjomba mpaka anakuja kuliliwa nyumbani. Makubwa haya jamani. Vitu vinashangaza. Makubwa. Haya mwaya, nimekuelewa kama mwanamke mwenzako, nikavaa viatu vyako, ngoja nikakuitia huyo mjomba. Sijui amelala, sijui mwenzangu kaenda kunywa kahawa, ngoja tumtizame. Tukimkosa, lakini sio huo fuska mnakuja kufanyia nyumbani kwangu. Hapana, mkikubaliana mnaenda kupima, tafuteni nyumba huko, mkae huko. Sijui atakuja huyu Wilfred. Maana naye anavyoringaga sijui kama kitu gani jamani. Aje nione mtoto mzuri, aje niokoe katika hizi tabu ambazo niko nazo. Nimepita kwenye majanga, hivi kweli nitaenda kupima? Mimi nikapime? Teresa sijawahi hata kufikiria jamani.
Maria Teresa, leo umekuja kuniona. Hey, Maria Teresa, nakumbuka mara ya mwisho ulikataa na vitu vyako. Leo umekuja kuniona, unataka kuniambia nini Maria Teresa? Nasikia mwanangu ameniambia kwamba yani ulikuwa unalia hapa, unalia, unajinyong'onyesha nini Maria Teresa? Siku hizi hivyo vitu mimi sili, Maria Ram sili nakwambia. Yaani hapa nilipo nina chupi la chuma tena lizito, asikwambie mtu. Umesikia Maria Teresa eh? Sioni sababu ya mimi kuanza kunifatafata kwa sababu Maria Teresa, mimi siku hizi nimeokoka, nampenda Bwana Yesu, tena nampenda kweli kweli. Umesikia? Eti Maria Teresa, hauna shida gani? Hebu niambie, usikute ni vikoba na marejesho, manake mimi sitolipia vikoba wala marejesho. Mimi sasa hivi ni mzee wa Yesu.
Yaani baby, natoka mbali kote huko nakuja kukufuata kweli unakataa hata busu langu eh? Ina maana mimi umeniona ni mtu wa namna gani? Naweza nikakuua? Mpenzi wangu, nimekukumbuka. Unajua Wilfred, wewe ndo ulikuwa chachu yangu, ndo ndimu yangu, udambu udambu, vipilipili vinini, yaani wewe ndo ulikuwa unanipatia. Huwezi amini, tokea umeondoka hakuna mwanaume ambaye anataka kuingia katika maisha yangu. Ni nini ulikifanya? Ama uliniekea mikosi nini? Ndo maana nimekuja leo, nataka turudiane, nataka turudi kama zamani. Wilfred, nimekuletea bure kabisa. Wilfred, hebu niangalie, niangalie mie Maria Teresa wako Black Beauty. Ulikuwa umezoea kuniita Cheusi Mangala wa kuvutia, ndo mie Maria Teresa. Mbona unaniangalia hivyo kwa jicho baya namna hiyo, kama nataka kukuua hivi, wakati wala ni upendo?
Wewe, mimi usinivute kwa namna hiyo. Unajua namna gani ambavyo kidogo nipate kifafa nilivyoenda kupima huko virusi vya ukimwi. Yaani kama unanitaka, mguu wangu mguu wako, mpaka kwa daktari. Unataka kuniua, unataka kuninyonyoa kama kuku alivyonyonyolewa manyoya, ama kama kuku kishingo. Mimi sasa hivi siko tayari kufa. Unaniona mimi nilivyokuwa mzee? Yaani niliwaza vitu vingi hadi nikiwa kwenye jeneza, nikiwa nashushwa, wakiwa wanafukia, yote hayo niliwaza. Sasa hivi unataka kunidanganya? Ya, hayo matunda mimi sili siku hizi, matunda hayo ya uzinzi mimi nimeacha. Mimi Wilfred niliokoka kitambo. Yaani hapo kwenye matunda ya uzinzi huwezi kunikamata. Yaani hata nikitaka kujaribu vitu vitakataa, vitaondoka vyake, yaani vitalala mdebwedo. Hakuna kitu kinafanya kazi. Wacha tu nikwambie hivi, vitu vyote vimeng'ang'aniana, hakuna.
He, ni nani amekuruhusu ukae kwenye hilo kochi? Ni nani amesema ukae kwenye hilo kochi? Hilo kochi unajua ni nini nimeweka hapo? Unakuja unakaa nyumbani kwangu. Nilikuwa namwakimbilia nyinyi niweze kujua ni wapi ambapo mmeelekea. Kumbe umekuja ukaweka au mankentokweto kwenye hilo kochi langu. He, huyu kiparangozo mwenzangu yuko wapi? Asiyekuwa na akili, mwanaume ambaye hajui kufikiria. Ina maana anaenda kuoa bila mama yake kuwepo hapo. Ni ndoa gani hiyo? Haina tabaraka. Umeolewa kwenye kile kikanisa. Eh? Alafu umekuja kukaa kwenye kochi langu eti unajidai kwamba umetandaza miguu. Nilikuwa na wasubiri na nimekimbia sana. Nimekimbia ili niweze kuja kuwakamata, lakini sikuwaona mahali. Hebu niambie, Debora, ulimlisha nini huyu mtoto wangu? Ulimlisha mtoto wangu kitu gani? Nikuulize tu, umeolewa sasa, umeingia kwenye nyumba ya kitajiri kifahari. Mimi najua nyumbani kwenu nilikuja kutoa mahari, mimi nilikuwaje mkaoana eh? Eti watu wanauanaga hivi kimazingaumbwe. Nikuulize, hebu nyanyuka.
Mama mkwe, usinipigie kelele, umesikia? Tafadhali sana. Hapa nilipokaa namsubiri kijana wako. Ameniambia anaenda kuleta champagne to have fun, lakini nashangaa na yeye hajarudi. Nikipiga simu yake amezima, si ndio? Wewe unamjua mtoto wako sana, utanieleza ni wapi mtoto wako alipoelekea. Tuko wawili tu humo ndani. Kwa hiyo kama utapandisha sukari, it doesn't matter to me. Kama utapandisha chumvi pia hainihusu. Uijue familia yangu, uiambie nini? Mama mkwe, ndo kwanza nimetia maguu, ndo kwanza nimefunga breki, ndo kwanza nimeolewa. Unatakiwa unipokee kwa ukarimu. Mume wako mbona anajua ukarimu? Wewe umepotelea wapi kwenye ukarimu? Mama mkwe, mliniua, si ndio? Ulikuwa unajua kijana wako ni mwathirika, ukaja ukaanza kuniambia habari hizo wakati tayari nimeshaathirika, si ndio?